Clam ni mshikaji wako. Clam kuna siku aliwahi kurekodi video ili watu wakamjaji sana kuwa ye kazi zake anatamani zionyeshwe bure na TV station yoyote ile. Yaani Bongo yeye bado anajitafuta. Akaomba aonyeshwe bure. Nirudi kwa Doko Master. Doko, ukikuta sasa hivi TV inaonyesha kazi zako bure, huko ruksa kuachia onyeshe ama hadi makubaliano?
Kwanza mdogo wangu ana miemko sana yule. Yaani siongee uongo, kwa kiukweli kabisa. Unajua sisi tunafanya kazi ili kupata pesa. Sawa, yani kulipwa. So unapotoa go ahead kwamba mimi kazi yangu ifanyike, onyesha tu bure. Maana yake sisi watu wengine wote unatuona kama wapuuzi tunaoifanya hii kazi. Mimi sitotamani hata siku moja media yoyote ile ionyeshe kazi yangu kwa bure au bila taarifa yangu au bila makubaliano. Sitoridhika.
Ebana, tukusii kitu kimoja tu, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment kuwa mwanafamilia wa Gamba TV. Mbele yangu ni exclusive interview na Doko Master. Nimefunga safari na kumfuata nyumbani kwake kuja kuzungumza naye yale yanayohusiana na kazi zake. Mimi nikasema ni nani nisimfuate Doko Master tuvipate vingi. Ebana Master, vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Mzima?
Mimi nashukuru Mungu kama kawaida.
Harakati zinaenda Tunaiona Kikongwe season 2 inaendelea kufanya vizuri.
Ya, kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa mashabiki wangu ambao wana ni support, inshallah inafanya kazi vizuri.
Nipe siri, ni kipi kiliamua kilichokufanya ukarudi na Kikongwe season 2? Kwa sababu season 1 iliisha na ukarudi na season 2. Ni maombi ya mashabiki zako ama uliamua kurudisha kwa sababu ilikuwa ni series yako pendwa?
Kwanza mimi nina tabia moja. Mimi binafsi nikiwa naangalia tamthilia huwaga mara nyingi sana ikiwa naenda mbali sana muda mrefu huwa naboeka. Kwa hiyo kipindi ambacho nafanya series zangu huwa nakuwa na assume kwamba hata mashabiki wangu huwa wanaboeka. Kwa hiyo ikanikuta tu kwamba lazima nifunge kidogo, nipumzike, nilete jambo lingine jipya, alafu then baadaye nilirudishe. Kwa hiyo nilivyofunga Kikongwe season 1, nilienda shamba nikafanya movie nyingine inaitwa Mimba Miezi 12. Baada ya hapo nikaamua kuirudisha tena Kikongwe ili kuimaliza kabisa.
Watu walipenda series yako Like Father. Ulicheza Like Father na hii series ulikuwa na mtoto. Kijana. Yule kijana watu walimpongeza sana. Kwanza ninataka nijue ulikutana naye wapi yule kijana kabla ya kuanza naye kufanya kazi?
Kijana yule historia yake ndefu sana. Yule jamaa, yule dogo janja hakuwahi kuigiza, jambo la kwanza. Lakini la pili, ile kazi yangu kipindi ambacho mimi naiandika ilikuwa inahitaji mtu ambaye nafanana naye. Sawa? Kwa hiyo nilikaa nayo wazo langu muda mrefu sana, nikasema napataje mtu aina ile? Kwa hiyo katika kupita pita, kutembea tembea, kuzunguka, kujuana na watu, yule dogo nikaja kumuona sehemu moja wanapaita Gongo la Mboto. Baada ya kumuona nikamwangalia, nikasema mbona huyu kama sura zetu hivi zinaendana hivi, yaani kama familia yangu. Nikasema hapana, hebu ngoja nijaribu kuongea naye. Nikamwambia dogo, mimi nahitaji kufanya kazi na wewe. Akanambia kazi gani? Sanaa ya kuigiza. Akanambia mimi brother sija kufanya hiyo kitu hata mara moja. Nikamwambia hapana, mimi nitakudirect na nitakusimamia na utafanya. Na kweli. Sasa ubishani ulipoanza sasa kwamba yeye anatakiwa anyoe kama mimi hivi. Hapo kidogo tulianza kubishana. Akasema da brother siwezi hivyo, mimi naweza nikachekwa. Nikamwambia hakuna, hii kazi kama Mungu akibariki na maana utapata pesa. Akasema basi sawa, ngoja tuone. Ikabidi niende kaonane na mama yake mzazi, then nikamnyoa, nikaanza kufanya naye kazi. Kweli ikaitika kazi. Kila mtu aliipenda sana Like Father Like Son. Yeah, na matumaini nitairudisha season 2.
Kwa hiyo watu watarajie season 2 Like Father Like Son.
Sisemei sana hivyo lakini inawezekana ikarudi.
Watu waitamani tena kumuona Dogo kwenye series ya Kikongwe tena.
Dogo yule Dunga Mawe? Hapana, hapana. Yule dogo bana, kuna kazi kidogo alienda kuifanya. Migodini. Kwa hiyo so muda mrefu niliwasiliana naye, akaniambia brother narudi da. Kwa hiyo kama narudi da nahitaji kufanya tena kazi kwa sababu nimetokea kuipenda, hivyo nataka kumpokea. Kwa hiyo akija nataka nimboost tena uweza nikarudisha tena Like Father Like Son.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao nimeweza kutazama kitambo sana kwenye hili game la filamu. Ni muda sana nimeweza kukutazama toka na hisi sijaanza kuingia kwenye mbanga hizi za mambo ya media. Nilikuwa nikikutazama sana. Basi wewe ulikuwa unafanya kazi hapo kwenye CD na sasa hivi tumehamia kwenye mfumo of course wa YouTube.
Umekuwa ni mfumo ambao unarahisisha sasa hivi vijana wengi kufikia nafasi zako. Ukiona platform ulivyotoka kwenye mfumo wa CD na kupeleka kwenye TV station na sasa hivi mko kwenye YouTube, wapi unaona kuna urahisi wa wewe kupata pesa na kazi zako kwenda kwa haraka?
Da, mi kiukweli sitaki kuwa mnafiki. Mitandao inalipa kaka.
Mtandao?
Inalipa. Inalipa kwa kiasi kikubwa sana. Sitaki kuzungumzia kwamba naingiza kiasi gani cha pesa kwa mwezi, lakini mitandao inalipa sana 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 sana. Unajua maisha ambayo naishi mimi sasa hivi ni expensive sana, ambayo naweza nikaamua kufanya chochote kile kwa pesa yangu mwenyewe kuliko kipindi ambacho nafanya kazi kwa CD. Unajua CD zinanyonya sana, alafu msanii haujaliki. Yaani wale wasambazaji ndo wanakuwa na thamani kubwa kuliko sisi wasanii ambao tunaofanya kazi. Lakini mtandao, platform, kila kitu unakimiliki mwenyewe katika simu yako. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya jambo lolote lile na pesa yako unaiona inayoingia, hakuna shoti yoyote zaidi tu ya wewe unatakiwa udili na serikali. Tax. Manake kuna ushuru wa Marekani na kuna ushuru wa wapi? Wa Tanzania. Kiasi kingine kinachobaki chote ni cha kwako wewe. Kwa hiyo ndo utajua kubargain vipi kulipana na wasanii wako au watu wako.
Kwa hiyo unaona mfumo wa YouTube uko sahihi kabisa.
So YouTube tu, sasa hivi platform nyingi sana zinalipa.
Kuna siku naamini Clam ni mshikaji wako. Clam kuna siku aliwahi kurekodi video ili watu wakamjaji sana kuwa yeye kazi zake anatamani zionyeshwe bure na TV station yoyote ile. Yaani Bongo yeye bado anajitafuta. Akaomba aonyeshwe bure. Nirudi kwa Doko Master. Doko, ukikuta sasa hivi TV inaonyesha kazi zako bure, huko ruksa kuachia onyeshe ama hadi makubaliano?
Kwanza mdogo wangu ana miemko sana yule. Yaani siongee uongo, kwa kiukweli kabisa. Unajua sisi tunafanya kazi ili kupata pesa. Sawa, yani kulipwa. So unapotoa go ahead kwamba mimi kazi yangu ifanyike, onyesha tu bure. Maana yake sisi watu wengine wote unatuona kama wapuuzi tunaoifanya hii kazi. Mimi sitotamani hata siku moja media yoyote ile ionyeshe kazi yangu kwa bure au bila taarifa yangu au bila makubaliano. Sitoridhika.
Kwa ile kauli ya Clam kama msanii unaikubaliana nayo ama yeye kwa yani unamshauri kipi Clam alichokiamua kazi zake zionyeshwe bure? Wewe kama yani kama mshikaji wako, yani unaweza kipi ambacho kumwambia?
Kwanza sio na miemko, jambo la kwanza. Alafu la pili, hizi kazi inabidi hata kama unakwenda we ni mkubwa, unafanya, una pesa, unapata, lakini lazima uwe na washauri. Jambo lolote ambalo unataka kufanya kihekima, sawa? Inabidi upate watu wa hekima pia kukujaza zaidi, uwe na hekima zaidi. Kwa sababu ujue pesa muda mwingine inalemaza. Unapopata pesa ukiwa mdogo, una uwezo wa kulopoka neno lolote lile, alafu usijue kwamba hili neno ambalo mimi nimelopoka kwangu ni athara kwangu au naweza nikawapa athara watu wengine. Iko hivyo tu.
Kama pesa zinamchanganya tu.
Muda mwingine pesa zinamchanganya mdogo wangu. Unajua kashika pesa mdogo sana. Mtu sangine ana miaka 22 au 20. Si mdogo sana.
Lakini katumia muda mwingi sana kwenye game kuhaso, lakini watu wanakuwa na wajaji kuwa alitumia labda kauli ile kwa sababu ya baadhi ya wasanii wake waliokuwa wanafanya nao kazi, kwa sababu inavyosemekana wameacha kufanya kazi. Kwa hiyo kama alikuwa anatuma vijembe kwa watu.
I say, yani kwanza mimi binafsi yangu huwaga sipendigi sana nikiwa nafanya kazi kudadisiana na mtu au kushindana na mtu. Yani mimi mara nyingi huwa nafanya mimi kama mimi. So kama yeye ndugu yangu ana akili ya kufanya hivyo, sio kitu kizuri. Ushauri wangu tu afanye kazi. Sawa, kwa sababu game yetu sisi hapa Tanzania, hapo awali tulikuwa tuna blaza yetu Hayati Kanumba. Alikuwa tayari kashaipigisha hatua hii sanaa yetu ya Tanzania. Kimfano alikuwa anaenda Nigeria, alikuwa tayari kashapata nafasi ya kuingia Ghana, na imani mpaka leo hii angekuwa hai, Mwenyezi Mungu angebariki hilo. Basi sasa hivi tungekuwa tuna soko kubwa sana. Hata sisi tunaofanya sinema tukipeleka katika media zetu za hapa Bongo, tunaambiwa kwamba tutumie lugha yetu ya Kiswahili, tungekuwa tunafanya kwa Kiingereza. Unajua lugha sometimes nayo inaturudisha sisi nyuma kufanya kazi kimataifa. Sisi waigizaji. Wenzetu kidogo wanamuziki wamepiga hatua kupitia sasa hivi soko lao linafanyika kadha wa kadha. Watu wanaenda kufanya show Uingereza, Katari, Marekani, wapi, lakini sisi bado tunabaki hapa hapa. Tukitoka hapo umeenda sana Zanzibar, ukitoka Zanzibar Komoro, Komoro, yani umezidi sana umeenda Kenya. Yani hata yule ambaye alitupigisha hatua kufika Nigeria, basi yani haiko hivyo. Kwa hiyo watu wamelemaa sana. So ushauri wangu tu mdogo wangu, Asiangalie soko la hapa au kushindana na watu. Yeye anachohitajika kufanyika, kama kweli ana pesa, ainvest vizuri, aende akafanye kazi hata South Africa, kutoka South Africa aende Nigeria, kuna wasanii wengi sana unaweza kufanya nao. Hivyo tu. Hii kazi tunataka tu invest ili ivuke mipaka zaidi.
Mimi naweza nikasema kuwa sasa hivi mlikuwa zamani kwenye YouTube mlikuwa zinashutiwa vitu kama masiala. Yaani watu walikuwa wanashoot hawako serious, lakini sasa hivi naona kuna quality nzuri, sound kali, wasanii wanacheza vizuri, tofauti na mwanzo YouTube ilivyokuwa inachukuliwa. YouTube ilikuwa inachukuliwa kama sehemu ya mtu anashoot tu na simu anapost. Lakini Clam na baadhi ya wasanii wengine walikuja kuonyesha njia kuwa ukiamua kuwekeza inafanikiwa. Doko umeingia kwenye hili soko la kuwekeza kwenye YouTube na ambalo watu walikuwa hawaliamini, na una wasanii. Kuna changamoto ambayo niliwahi kuzungumza siku moja na Clam, akisema nakuta sana nyinyi waandaaji wa hizi tamthilia za YouTube, ikiwemo wasanii kuwagomea katikati ya safari, msanii kumuita aje location na unamlipa. Nataka nijue kwa Doko Master, hii changamoto unakabiliana nayo vipi?
Kwanza unajua wasanii sisi tupo kama watoto. Awali hata mimi pia nilivyokuwa namilikiwa na watu, huenda sangine nilikuwa na upumbavu kama huo ambao wao wanaufanya kwetu sisi. Unajua producer kwanza, producer ni baba au mama. Kuna usemi mmoja alishawahi kuniambiaga baba yangu mzazi. Aliniambia hivi, wazazi wawili hawawezi kushindwa kulea watoto 12. Sijui unanielewa? Maana yake ni hivi. Wazazi hao wawili watawakuza watoto wao 12 kwa kudhalilika, kwa kupigana, kwa kufanya chochote kile ili watoto wafanyeje? Wakue. Lakini watoto wao 12 wanaweza wakashindwa kulea wazazi wao wawili. Maana yake sasa, producer ni baba, wasanii ni watoto. So unavyokwenda nao sometimes unatakiwa utumie ubabe, kuna muda unatakiwa utumie hendo. Maana yake ukitumia ubabe zaidi, wasanii watachoka na utawakosa, mwisho wa siku biashara itakuwa ngumu. Kwa mfano, ushamtengeneza msanii, yule msanii ameshakuwa mkubwa na kupigisha hatua. Sawa, kwa sababu inategemea, unaweza kushangaa mimi ni producer alafu ni pia ni msanii. Ila napokwenda huenda sangine safari yangu ninayokwenda kuna msanii ndo anasababisha mimi nikae juu zaidi. Kwa hiyo yule msanii ambaye yuko juu zaidi inabidi tu niachukue yani niyavumilie madhaifu yake ili mradi mimi safari yangu ifanyeje? Ifike. Kama nitatumia ubabe sana, maana yake nitamkosa au nitamkwaza. Kwa hiyo kuna muda inabidi nivumilie tu madhaifu yake ili maisha mengine yafanyeje? Yaendelee. Kwa sababu sisi wanadamu tunakutana, kila mmoja na malezi yake na kila mmoja ana matatizo yake. Kwa hiyo sio wote tutafanana akili au roho. Hiko ndo kitu ambacho mimi napambania sana. Kwa hiyo uwaga mara nyingi sana kwanza namsoma msanii wangu anapokuja. Hata kama msanii akiwa mpya, akija leo lazima kwanza nimsome madhaifu yake, saikolojia yake ikoje. Yaani mimi naamini sana kwenye akili. Kwa hiyo nikishamwangalia papa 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 nikasema huyu hapa huyu kumbe ana tabia hii. Cha kwanza huyu ana usingizi mwingi, huyu hapa huyu ana tabia mdomo, huyu hapa huyu ana tabia kujisikia, huyu ana tabia ya kukaa kimya. Kwa hiyo ukishazisoma zile madhaifu yake, una uwezo kwenda naye kivyovyote. Kwa sababu ukishakuwa msanii ujue ushakuwa ushakuwa mwanasaikolojia ambaye hawezekaniki. Msanii ujue ni mwanasaikolojia mkubwa sana. Ila tu ile kupitishwa kwamba wewe ni mwanasaikolojia haiwezekani, kwa sababu unaweza kucheza na kila aina ya hisia. Maana yake unaweza kumsoma kila mtu mwenye akili. Kwa hiyo muda mwingine anatakiwa tuvumiliane tu ili kazi ziende. Hiko ndo kitu ambacho mimi na kimudu, kwa sababu katika maproducer ambao nimeishi na wasanii muda mrefu, mimi ni mmoja wapo. Sijawahi kubadilisha msanii tangu nianze kazi. Sijawahi. Na katika wasanii ambao waliwahi wakasema bwana mimi kaka nimejipata sasa hivi naenda kujitafuta mwenyewe, nawaambia nenda. Lakini ukiona muda wote umepata na changamoto, mlango uko wazi, rudi nyumbani kwako. Iko tu ndo ninachokifanya. Mimi na play part yangu kama baba kwa wasanii wangu.